Dr. Lo, aise, kuna kitu nilisahau kukuuliza hapo. Hapo kwenye hayo makundi ya vyakula, mbona sijaona sehemu umetaja vinywaji vinywaji? Sasa ndo nikasema nikuulize hivi mbege na nani na dadi inaingia kwenye kundi gani? Haipo. Sasa ipo vipi kivipi na wakati yenyewe ni kinywaji pia? Nyie yani nyie wasomi nyie mnazinguaga sometime. Kwa sisi wengine ambao sio wajawazito, sisi wajawazito. Sisi wengine ambao tunaruhusiwa kutumia tumia hivyo vitu sasa kama haviingii kwenye makundi ya chakula maana yake ni nini? Sasa kwa nini haviingii bana? Hebu elekeza basi ukweli tujue, ili kama tunaongeza au tunapunguza. Maanake mbege na dadi huwezi kuitenganisha na watu. Eh. Ah, hapo sasa tayari ushaniudhi bana. Umeshaniudhi ile mbaya. Yaani mimi nilijua inaingia. Yaani ingekuwa inaingia hiyo mimi ningekuwa ninaongeza. Yaani ingekuwa ni kitu muhimu sana hapa nyumbani. Ila saa ingine mfanye utafiti bana. Maanake ile kitu pia inatengenezwa na nafaka. Si ndio inatengenezwa na mandizi, manini, mazao mazao hayo. Lakini ndizi si ipo kwenye hiyo makundi ya chakula? Si ni miongoni mwa matunda? Ah, basi hapo na yenyewe inaingia baba. Yaani kwa namna yoyote ile. E, hapo nishaelewa. Yaani hamwezi kutuchanganya sisi. Kwa sababu hiyo wenyewe inatengenezwa na nafaka hizo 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 hayo hayo mazao ya shamba hayo. Di wine yenyewe nayo haingii. Sasa nyie si mnasema tule matunda kama zabibu. Zabibu si ndo zinatengeneza hiyo hiyo wine yenyewe. Basi msituchanganye, mkafanya vizuri tafiti zenu bana.